Mbosso achafukwa asema anamhitaji Diamond Platnumz na sio chawa Baba Levo, na hii imetokea mara baada ya Baba Levo kudai kusema Diamond Platnumz kwenye ngoma Power ameparticipate, amehusika kuandika ngoma hiyo kwa 50%, jambo ambalo ukiangalia hata Mbosso mwenyewe anavyosema ni kama sio la kweli. Sasa Mbosso amedai madai hayo kusema yeye anachotaka, anamtaka Diamond Platnumz yeye mwenyewe aseme, aposti kusema yeye aliandika nyimbo Power kwa 50% na sio Baba Levo. Kwa nini? Kwa sababu kwa saizi alivyosema Baba Levo, Mbosso kwa heshima alionao kwa Diamond Platnumz, akijibu kitu chochote kinaweza kikaenda kumvunjia heshima Diamond Platnumz au kikamfanya awe juu au awe chini. Kwa nini? Kwa sababu issue ya namna hiyo hajaiongea yeye Diamond Platnumz, lakini ameiongea Baba Levo. Lakini pia amemtaka Diamond Platnumz aweze kukaa chini na kumwelekeza Baba Levo namna ya kuleta vitu front. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa sana ya vitu ambavyo Baba Levo amekuwa akiviongea ambavyo bado havijatokea wala kutendeka, huwa vyote vinakuja kutendeka hapo baadaye kama ambavyo aliongea Baba Levo. Sasa jambo hilo linamfanya hata Mbosso afikirie kusema inawezekana Baba Levo anatumika na Diamond Platnumz, ni kivuli cha Diamond Platnumz kuweza kuleta ajenda zake. Sasa wewe mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi cha Hola 1 Minute, nataka uniambie hapo chini kwenye comment, unahisi Baba Levo anatumika na Diamond Platnumz kuleta ajenda zake au za WCB hapa huku mitandaoni au la? Mimi naitwa Nak Son of God Simba, ndani ya kipindi hichi ndo mtangazaji wako pendwa kabisa. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Locadi Creatives ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata maudhui haya na mengine mengi. Hii ni dakika moja. Chao.